Tuna hospitali yetu ya wilaya ambayo bado haijakamilika kwa majengo yote, lakini mwezi huu ulioisha, mwezi wa pili, tumepokea milioni 800 kwa ajili ya majengo mengine manne likiwemo jengo la mochwari, lakini tuna nyumba ya mganga mkuu pale katika hospitali ya wilaya tumepokea milioni 90, lakini tulikuwa tuna kituo cha afya cha Kwafungo ambacho kilikuwa kinajengwa kwa fedha za tozo ambazo tulipewa milioni 250. Majengo mawili yameshakamilika ambayo ni jengo moja la maabara na lingine la OPD. Lakini na sasa tumepokea tena milioni 250 kukamilisha majengo mawili mengine ili kituo cha afya kiweze kukamilika na kiweze kufanya kazi.
Tuletea milioni 800 ambapo kuna majengo manne, jengo la upasuaji, jengo la upasuaji kwa maana ya theater, lakini wodi ya upasuaji wanaume, wodi ya upasuaji wanawake, pamoja na jengo la kuhifadhi maiti. Lakini pia imetuletea shilingi milioni 250 kwa ajili ya uendelezaji wa kituo cha afya Kwafungo, kituo cha tozo, na fedha hizo zitajenga wodi ya kina mama, lakini pia chumba cha upasuaji pia kitakuwa kimebeba zaidi ya tarafa mbili kwa sababu maeneo yale yanaingiliana. Kwa hiyo zaidi ya kata 4 zitakuwa zimenufaika na mradi huo.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuboreshea kwa tuseme zahanati ya karibu. Tulikuwa tunapata shida kidogo, kama hivi mtu anapojisikia homa kidogo lazima uende Muheza, homa imekuzidia sana unaweza ukafia njiani. Lakini tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea zahanati karibu.
Diwani tunahakikisha tunawapa wananchi wetu taarifa kwa kupitia DC zetu na vikao vyetu mbalimbali vya mitaa tunavyofanya na wananchi wetu, tunawajulisha na kuwafahamisha hatu. Lakini miradi iliyoko katika eneo lile la Kwafungo iko kwenye kata ile, wananchi walishirikishwa katika shughuli ndogo ndogo, kuchimba msingi na kumwaga zege na mambo mengine. Kwa hiyo wananchi wanautambua na wanaufahamu mradi wao inavyopasa.